Simulizi la mapenzi ni tamu, ila mbaya ukitoswa, yani unampa moyo yeye anakuhukumu, angalia tamakosa. Pole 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 pole, ndio wangu mwendo pole pole, japo kuna kiza kubwa mbele, Mungu nisaidie. Nilikuamini kama mke ndani, utailinda heshima yangu mimi. Umefuata nini kwa rafiki yangu ambacho likikosa kwangu mimi? Maana naumia sana na sielewi kosa langu mimi nini nimefanya mpaka unaniumiza hivi. Mbona tulianza fanana tukapanga na mipango karibu mama, tulipanga uitwe mama mi baba, na watoto wetu wangefanana sana. Umevunja heshima, unanidharau sana, ninaumia unafurahia, manyanyaso na kunitukana, nayaona ninashindwa vumilia. Kikulacho kikulacho kinguoni mwako ni rafiki yako wa karibu.
Haya mume, mimi natoka naenda pale kwa jirani, kwa sababu jana alinipigia simu akaniambia hayuko vizuri, kwa hiyo nahitaji kwenda kumwangalia na kurudi.
Na sawa mke wangu, lakini niangalie na hali yangu, usije ukachelewa ukaniacha peke yangu. Na wewe ndo kila kitu, alafu tambua kwamba mimi bado sijakula.
Mume wangu, sichelewe kurudi, naenda tu dakika moja, yani kwenda kumwangalia na kurudi. Narudi muda huu kwa sababu najua pia haujala, ni kuandalie kula. Kwa hiyo naenda tu mara moja na kurudi. Sawa mume wangu?
Sawa, safari njema.
Haya, baadaye.
Wow, vipi?
Yaani nina bonge la furaha.
Kwa nini sasa?
Yule bwana kawa kipofu.
Kawa kipofu?
Eh, bwana kawa kipofu, yaani haoni kabisa.
Shida nini tena?
Zile shida iliyokuja kumtokea, yani imempelekea mpaka kwa kipofu.
Kwa hiyo ile shida iliyotokea juzi imesababishia kwa kipofu?
Kesi hiyo hiyo ya juzi imesababishia kwa kipofu, kwa hiyo haoni. Sasa hivi ni kipofu. Kwa hiyo sasa hivi yani tunajiachia, mwendo wa kujiachia, mwendo wa kula raha.
Usiniambie.
Yani yale mambo kupelekana kule, sijui kwa nani, sijui kwa nani, yani ameisha. Sasa hivi mchezo ndani.
Kwa hiyo saizi nitanenepa, nitajiachia kabisa.
Yaani ndio mwaka wako. Nimekumbuka. Leo saa 12 itabidi uje nyumbani.
Leo ni nyumbani.
Uje nyumbani, si haoni. Yaani yale mambo ya kupita huku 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 kwa nani, yaani yameisha.
Kwa hiyo leo ni nyumbani.
Leo uje nyumbani, si haoni kwa kipofu.
Basi sawa, hamna shida.
Ah, yani wewe acha tu, yani nina furaha. Halo. Usije ukaniangusha.
Siwezi kukuangusha kabisa.
Saa 12 uje nyumbani.
Ah, ninavyokupenda tena. Sasa basi baadaye, hamna shida.
Baadaye basi.
Pole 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 pole, ndio wangu mwendo pole pole, japo kuna kiza kubwa mbele, Mungu nisaidie. Nilikuamini kama mke ndani, utailinda heshima yangu mimi. Umefuata nini kwa rafiki yangu ambacho likikosa kwangu mimi? Maana naumia sana na sielewi kosa langu mimi nini nimefanya mpaka unaniumiza hivi. Mbona tulianza fanana tukapanga na mipango miharibu mama, tulipanga uitwe mama mi baba, na watoto wetu wangefanana sana. Umevunja heshima, unanidharau sana, ninaumia unafurahia, manyanyaso Kumbe ni kikulacho kinguoni mwako ni rafiki yako wa karibu. Kumbe ni kikulacho kinguoni mwako, kumbe ni kikulacho ni rafiki yako, ni ndugu wako wa karibu.
Mume wangu, Mungu wangu. Sasa mume wangu nimekwambia nisubiri, nenda dukani sasa hivi narudi.
Mke wangu, nilienda mara moja chooni.
Mume wangu, lakini si nimekwambia nisubiri narudi.
Mke wangu, hivi nivumilie na choo kweli kwa sababu ya udhaifu wangu wa macho? Basi.
Basi twende. Pita huko. Sasa mume wangu, mimi naenda ndani kidogo kuna na kazi.
Sawa mke wangu, lakini naomba niletee maji ya kunywa basi.
Haya.
Mevunja heshima, unanidharau sana, mimi naumia, unafurahia manyanyaso na kunitukana, nayaona ninashindwa vumilia. Kikulacho kikulacho kinguoni mwako ni rafiki yako wa karibu. Kikulacho kinguoni, kumbe ni kikulacho ni rafiki yako, ni ndugu wako wa karibu. Kikulacho kinguoni mwako, kumbe ni kikulacho ni ndugu yako. Leo Sudi naumia sana, chumo ulichokifanya, wae unatoka na mke wangu, wengine ukuwaona mpaka ukafanya kuiharibu ndoa yangu.
Shemegi, nimemkuta huyo kiumbe yupo hapa.
Wewe acha tu shemeji, manake ametoka tangia asubuhi na mpaka sasa hajarudi. Yaani hivi unavyoniona niko mimi kama mimi tu hapa, sijakunywa chai, sijakula chakula cha mchana mpaka hapa jua linapofikia.
Jamani, Tifa hana huruma, anaweza kukumbia muda wote huo na hii hali uliokuwa nayo. Jamani, mbona hana huruma yule?
Shemeji, mimi nikwambie tu ukweli, tangia nilipopata haya matatizo ya macho sikuwahi kuona mapenzi yake hata siku moja. Sina thamani kwake, sina umuhimu kwake. Mimi ni mtu tu naishi naye, lakini usijali shemeji, maana wahenga wanasema kesi ya Ngoswe wachie Ngoswe wenyewe, yataisha tu. Shemeji,
Haya shoga yangu, Pale nilipokuona mume wangu umeenda kumhadisia kitu gani?
Nimwambie nini? Sina hata kimoja nilichomwambia. Nimekuja kumsalimia shemegi yangu tu mimi.
Hivi kutoka kwako mpaka kwangu bila taarifa inahusu nini?
Hivi Tifa, kwa nini huna huruma wewe? Umekosa moyo wa huruma. Wewe humuoni kama shemegi yule ni kipofu? Ana hali mzito pale alipo. Eh? Kwa nini umekosa utu? Kaa ukijua mwenda mbele ipo siku atarudi nyuma.
Mwenda mbele nitakuja siku nitakuja nyuma. Hivyo nikuulize, nianze kuniangalia kidole cha paka cha juu. Mimi naanza kwa yani nakuka kipofu kama yule. Eh? Enzi zake zimeshapitwa na wakati shogangu. Mimi sina muda, sina time ya kushughulikia kipofu. Umenielewa sijui? Sasa nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuja kwa mume wangu. Unamtaka?
We! Tena ishia hapo hapo, mwanamke usioaibu wala usiojua vibaya. Tena usinifuatilie, na wala sina muda wa kuongea na wewe.
Yule alikuja kukaa hapa ni nani? Niambie ni nani na akaja kufanya nini?
Mke wangu, kumetokea nini kwani?
Nakuuliza usijifanye kipofu hapa. Yule alikuja kukaa hapa nani? Mke wangu. Nani mke wako hapa? Nijibu, yule kaja kufanya nini?
Mke wangu, yule si Aisha? Eh? Yule Aisha na amekuja hapa kwa ajili yako. Amekuja kukusalimia.
Unasema?
Eh.
Yule ni Aisha. Naishi kipofu wewe. Nimechoka kukaa na kipofu wewe. Nimechoka.